Mimi Mbunda, karibu sana wewe ambao unanitazama kupitia Mwananchi Digital, na hapa ni exclusive interview, na leo ni kasema sio vyema nikipita mitaa fulani hivi nikakutana na Loveness ama Love wa JUAKALI kupitia Instagram anapatikana hivyo. Tumekuja kuongea naye mambo mengi, endelea kuwa hapo hapo kwa maana ya kwamba kuna vitu vingi tutakavyovizungumza, maisha nje ya hapo na vitu kadha wa kadha. Love, inakuwaje?
Safi, mambo?
Safi mzima.
Mzima.
Unapendeza na kuzidi kunawiri.
Ah, mashallah.
Tuanzie kwanza kwenye hoja ambayo imekuwa ni kubwa sana pindi unapokutana na Love. Kila unapomwambia tunaenda kukutana na Love, ananiambia kwanza ongea naye kuhusiana na swala zima la urembo wake na vitu vingine kama hivyo. Watu wamekuwa na mkanganyiko, tuwaweke sawa hapa. Hivi uzuri ni nini?
Uzuri ni mtu mwenyewe. Cha kwanza, ili kuwa mzuri lazima kwanza ujikubali, ujipende mwenyewe na ujiamini. Usisubiri kusifiwa na mtu kwamba wewe ni mzuri. No, jikubali mwenyewe. Amka asubuhi, jiangalie kwenye kioo, sema mimi ni mzuri, today is my day, my today is gonna be better than yesterday. Huo ni uzuri. Lakini sasa ile umependeza, wewe ni mzuri, no. Huo sio uzuri.
Kwa hiyo nini ambacho labda mtu anahitaji ili awe na uzuri? Kwa sababu kila mtu amekuwa na definition tofauti ya uzuri, na wengine wamekuwa wakiwa na definition ya upande hasi sana sana, kwamba uzuri ni hivi na hivi, uzuri labda ni kitu ambacho kinavutia sana. Wewe unahisi nini ambacho mtu anahitajika kuwa nacho ili athibitishe kwa watu kwamba yeye ni mzuri?
Kujikubali na kujiamini. Yaani ukishajikubali na kujiamini, no, kitu mtu mwingine aweza akakupindisha.
Let's talk about kujikubali na kujiamini. Familia imekuwa na inachangia vipi kwa mtu kujikubali na kujiamini?
Mimi sijui kwa watu wengine, ila kwa kwangu mimi my family has been very supportive. Na kweli familia inaweza kukudiscourage. Kuna ile unaweza ukawa umevaa nguo, usivae hiyo nguo, hiyo haikupendezi, sijui hiyo ni, lakini no, usi seek other people's opinions. Fanya kitu ambacho unajua kabisa hapa kweli nimependeza, hapa kweli nimetokelezea.
Hivi ushakutana na scenario ya mtu akapingana na hoja yako kwamba wewe ni mzuri, akapinga kabisa, na ilikuwaje?
Yeah, wapo, lakini most of the time huwa nawashinda kwa sababu mimi siwezi nikakusikiliza wewe kitu nini kitu unataka. Mimi nafanya kitu ambacho mimi nataka na kitu ambacho nimekiona mimi kimenipendezea.
Hivi unahisi uzuri wako kabisa uko wapi? Yaani wapi mtu akikuona anasema kwa uzuri wangu mimi uko hapa, ndio sehemu yangu, ulisemaga ile target yangu.
First of all, from my confidence, my IQ, my courage, how I face people every day na how I face life every day. Huo ni uzuri.
Kwa hiyo wale ambao wanahisi swala zima la uzuri linatokana na ile fikra ambayo tuko nayo kwamba mtu akiwa na maumbile fulani akiwa hivi ndo anakuwa mzuri, unawaambia nini?
Wajaribu kukuza IQ zao na ku overthink.
Kumbe ubongo una nafasi kubwa sana kwenye uzuri wa mtu.
Yes.
Sawa, it's been a time sasa hivi umekuwa maarufu na watu wanakuona, na hivi karibuni pia umekuja na brandi, unauza visheti sawa na vyakula bites bites zingine na vitu vingine kama hivyo, na umesema pia utakuja na brands ya nguo za kiume. Tuongelee hapo. Umaarufu umehisi ndo umekusababisha wewe kuamua sasa kufanya biashara kwa sababu tayari watu wanakujua, umetumia kama fursa?
Part of it yes, part of it pia, yani some percentage of it pia imechangia, lakini hata hivyo kabla sijamaliza chuo nilifikiria ajira sasa hivi ni changamoto, nitafanya nini kitu ambacho kitaniingizia kipato? Nikasema let me come up with a brand ya nguo za kiume, sababu brand ya nguo za kike watu wengi sana wanauza.
Kwa hiyo tumeamua tuje kufanya biashara ya nguo za kiume.
Yes.
Tuna mpango labda kuja na biashara zingine?
Yeah, zipo.
Na vipi kuhusu sanaa yako ya uigizaji? Kwa sababu kwa mara ya kwanza nadhani watu wengi wamekujulia katika tamthilia ya JUAKALI. Kuna zingine ambazo zinafuata, labda kuna movie zako utakuwa unafanya production. Soko la movie unalionaje?
Soko la movie liko poa, lakini bado sijafikia hatua mimi kufanya production mwenyewe. Yeah.
Wewe ni mtu mkubwa, lakini watu wanategemea utakuwa na movie yako moja fulani kali hivi ambayo utaifanya, labda na wewe utashirikisha wasanii wengine.
Labda baada ya miaka 10 au 15.
Unahisi movie hazilipi kama zamani?
No, zinalipa. Sababu soko la movie linakuwa everyday, watu wanakuja na kitu kipya. Yeah.
Vipi kwa upande wako, tunapata kile ambacho tunahisi soko la movie linatupeleka, kwa maana ya kwamba malipo na maslahi?
Yes, malipo na maslahi plus exposures, tunakuwa.
What if kwa kijana ambaye wa kike sasa hivi anataka kuingia kwenye filamu, ni nini ambacho anatakiwa kuzingatia sana Ili atakapoingia kwenye filamu labda asije akayumba, kwa sababu kuna wasanii tumewaona kwenye filamu wamefanya vizuri kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi hawako tena. Sio hawako tena tu, hawako tena, lakini pia hatuoni hata maendeleo waliokuwa nayo kupitia soko la filamu.
Kikubwa in anything you do ni discipline plus courage, kwa sababu kitu chochote utakachokianza au utakachokifanya kuna watakao ku-encourage na kuna watakao discourage, kuna watakao kurudisha nyuma, negativities ni nyingi, lakini as long as ukiwa na discipline na ukifocus on your goal uta succeed.
Hivi nataka tukurudishe nyuma kidogo. Lamata ulikutana naye vipi na namna gani ambavyo alikuapproach? Watu wanatamani kujua sana ilikuwaje mpaka akakuapproach wewe, na mara ya kwanza na kuapproach kwamba anatakiwa ukae kwenye series yake, nini ilikuwa reaction yako?
Lamata alini DM. Kazangu nimekaa tena, it was usiku. Nimekaa zangu, nawasha data hivi naingia Insta. Tena DM from Lea Mwenda Mseke Lamata. Nikasema Yesu, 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 Yesu. Ni nini hiki? Nikasoma, nikamjibu. Aliniambia nimekuona, nimekupenda, kuna new series nataka ianze, nataka ufanye. Nikamwambia mimi kwetu hamna mtu ambaye anahusiana na mambo ya sanaa sijui nini. Kwa hiyo mpaka niongee kwanza na my mom. Aliniconvince sana. Nikamwambia subiri kwanza niongee na my mom, nimsomeshe somo mpaka aelewe.
Story sasa hiyo kwa mama sasa. Kulikuwa na ugumu wote?
Yeah, ugumu ulikuwepo. Ugumu ulikuwepo. Mara nilivyomwambia mama, nikamwambia mama nimetafuta, nikamwonyesha na zile DMs. Akaniangalia kwanza, akaniambia em niache. Aya, nikakaa tena nikamwambia tena, nikamwambia mama iko hivi hivi hivi. Akaniambia bana, wewe unaona utaweza? Nikamwambia ya, sijui lakini nikajaribu. Akaniambia haya, nenda kajaribu, ukiweza haya, ukishindwa basi nenda kamsikilize, sababu Lamata alikuwa anataka tukutane kwanza tuongee.
Ulishawahi kufikiria siku moja kwamba utakuwa socialite kama ambavyo uko sasa hivi?
Hapana.
Na vipi kuhusu kuigiza? Ulishawahi kuota siku moja labda nitakuwa muigizaji?
Hapana.
Tunawaambia nini sasa hapa, kwa sababu kuna vijana pia ambao wanakuwa na vipaji lakini baadaye wanahama kutoka kwenye kipaji kingine kwenda kingine, kwa maana ya kwamba kuna wengine pia wanakuwa wana kipaji lakini akiwapi faida wanaogopa kuswitch kwenda kwenye kitu kingine.
Kwenye maisha usiogope changes. Changes ndo zinazokufanya wewe either ukakua au ukarudi, ukakua au ukarudi nyuma.
Kwa hiyo tuna mpango pia wa kuendelea na sanaa ya movie mbeleni. Kipaji labda ndoto, tuanze hapo. Ndoto pia ilikuwa ni nini mwanzo kabla ya kuingia kwenye filamu?
Ndoto yangu mimi ilikuwa ni kuja kuwa psychologist. So sasa hivi ndo hivyo niko kwenye movie, lakini still bado naendelea na shule. I'll do both, sababu through movie unaelimisha watu na through psychology pia unaelimisha watu.
Saikolojia ya wazazi wengi sana imekuwa ikihusika hasa katika jamii zetu sisi za Kitanzania katika kuvunja ama kuharibu vipaji vya watoto, kwa sababu anaweza akatokea mtoto akasema mama, mimi nataka kuimba muziki, akamwambia wewe umeona kwenye familia yako nani anaimba na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo watoto wanakuwa wanaharibika. Hii imekaaje? Wewe unahisi ni nini ambacho utakifanya kuhakikisha tunabadilisha mtazamo ama fikra za wazazi kuelekea katika vipaji vya mtu, kwa sababu inaonekana kama kipaji si kitu rasmi kinachoweza kumpa mtu ajira?
Ya kwa mtazamo yani wa Kitanzania, kwa kutazama kwetu kweli hatu encourage vile vipaji vya watoto wetu. Ila mimi napenda tu kuwashauri wazazi kwamba umeona mtoto wako anaweza kuimba, peleke mtoto studio au mpeleke mtoto kwenye academies zinazo coach watu kuimba. Umeona mtoto wako anapenda mpira, mpeleke. You never know, anaweza kama Mbwana Samatta wa kesho kutwa.
Tumeongelea kuhusu elimu leo, tunaongea kila kitu. Na umesema kwamba unasoma, si ndio?
Yes.
Chuo unasomea saikolojia.
Yes. No, sasa hivi somei saikolojia sababu nilisoma community development, so after finishing diploma ikabidi ni switch kwenda degree.
Sawa. Kubwa ambalo nataka nizungumze hapa ni kuhusiana na mfumo wa elimu na vile ambavyo sisi tunasoma. Umesoma kuanzia ulipotoka mpaka kumaliza hapo, umeona vitu vingi sana. Kitu gani ambacho unahisi kama vile kwenye mfumo wetu wa elimu hakikuwekwa sawa sawa?
Ule mfumo wa mtu kusoma kuanzia form 1, form 2, mtu anasoma masomo 11, alafu ikifika form 3 ndo a switch achague combination. Ile mimi kwa mimi naona kama somehow it's a wastage of time. Kwa sababu ni heri umwambie mtu achague kufocus na masomo yake 7 kuanzia form 1 mpaka form 4. Hiyo pia itaongeza ufaulu. Kwamba ukiniambia mimi nimesoma bookkeeping kuanzia form 1, form 2, form 3, form 4 mpaka namaliza, lazima nitatoboa kuliko unaniambia nasoma masomo 11.
Just imagine 11.
Nadhani ndio changamoto pia ambayo wewe ulikuwa unakutana nayo.
Yes.
Na vipi kuhusu mfumo wa ufikishaji wa knowledge tuseme, namaanisha ufundishaji, lakini pia mitaala ambayo tumejiwekea, kwa sababu unaweza kukutana na kamtoto ka darasa la 7 kadogodogo, lakini kamejaa beba begi lina madaftari ya kutosha. Hiyo imekaaje kwa upande wako?
Hicho kitu nilisha ki experience. Siku hiyo nilikuwa natoka Kariakoo. Nimefika pale wapi Fire. Kakapanda katoto kama sio Zanaki kale kanasoma Diamond au Olympio. Nikamwambia nipe begi lako nikushikie. Nilijuta kwa nini niliomba lile begi kushika. Alafu kanasinzia, alafu kako hapa. Nikamwambia uko la ngapi? Akaniambia niko la 6. Nikamwangalia. Akasema huu mzigo kila siku. Yaani nilijikuta tu naingiwa na huruma, nikamwambia je, kuna mtu akashuka, nikamwambia kaa hapo nitakulipia. Kwamba ile unajua unapomsomesha mtoto masomo mengi pia unamuumiza. Like ukimcoach mtoto kuanzia let's say labda kuanzia la kwanza mpaka la saba, yeye labda amesoma tu science. Sekondari akasoma tu science. Tunafika mbali.
Tunahisi ni sababu pia ambayo inafanya mpaka sasa hivi kumekuwa na ukosefu wa ajira kwa asilimia kubwa kwa vijana.
Yeah, somehow. Somehow sababu mtu anakuwa hajui which achoose kipi. Let's say mtu amemaliza form 4, labda alisoma business lakini hakufaulu. Mtu ndo anapokuambia labda mimi nitasoma tu kitu chochote. Lakini kuliko kwamba labda angekuwa na knowledge ya business kutoka chini, atakwambia labda mimi I'll just be an entrepreneur.
Hivi tunaingia katika maisha ya kawaida, baby wako ambaye uko naye sasa hivi, pindi ambapo anaona unashambuliwa katika mitandao ya kijamii anakuwa katika wakati gani?
Sina baby.
Uko single?
Yes.
Vipi kuhusu my exes pia ambao ulikuwa nao? Maana nimepata taarifa kwamba ulikuwa na my exes zaidi ya 60.
We, kwani mimi jamani hao 60 ni wachache. Kuna watu wana ma ex 100 hawataki kusema. Hey.
Kwa hiyo wewe kwa sababu umeamua kusema ndio maana watu wanakuona wa ajabu ma ex 60.
Hey.
Kwa hiyo yani tupige mahesabu ya kawaida. Kila mmoja ulikuwa unakaa naye almost muda gani kwa maximum?
Hata sikumbuki, kuna walodumu wiki, kuna wa masaa 24. Alafu una realize this was an accident.
Kwa hiyo kuna wiki, masaa 24, na aliyekaa muda mrefu zaidi ambao unaukumbuka kabisa ukasema huyu nimekaa naye muda mrefu, nimedumu naye kuliko wote, alikuwa ni muda gani?
Sijui miezi 6, sikumbuki.
Kuna mpango sasa hivi labda watakao wanaokufuata, kwa sababu DM zako pia nazo zimejaa, wanaokufuata kwenye DMs kule kumkubalia yoyote sasa hivi useme upumzike katika mahusiano au inakuwaje?
No thank you. Sasa hivi focusing yangu kwanza ni kujitengeneza mimi mwenyewe, kubuild up myself na kukuza brand yangu na kujitengenezea mimi mwenyewe, yani kuwa na ile motivation from within kwamba nimefanya kitu hiki mimi mwenyewe kwanza, alafu ndo labda mahusiano baadaye.
Kwa hiyo hakuna nafasi sasa hivi kwa mtu ambaye atakuhitaji kwa ajili ya mahusiano.
Yep.
Nini kimekukatisha tamaa kwenye mahusiano?
Kama nilivyosema mwanzo, IQ, unajua mtu unapokuwa na mtu mnategemea mtaendana IQ. Most of wanaume wa Kitanzania maybe niliokutana nao mimi, IQ zangu mimi na wao, yani we define thinking.
Hivi kosa kubwa kabisa nini alikufanyia mwanaume? Kitu gani cha ajabu ambacho alikufanyia mwanaume hujawahi kukiona na wewe utakuja kukisahau? Yaani alifanya kitu cha ajabu mpaka unajiuliza hivi inawezekana kweli?
Makosa yapo tu ya kawaida.
Ajabu kabisa yani katika host najua kuna mmoja tu ajabu lazima alitokea hapo katikati.
Wajabu wapo ya.
Alikufanya nini cha ajabu kabisa ukikumbuka unasema sasa yule sio mtu, yule ni balaa.
Lakini kama unavyosema wanaume watakufedhehesha. Kuna mmoja alikwambia, if I remember correctly, huyo ni alikuwa anakwambia, ukamwambia vile labda nataka niko na marafiki zangu tunatoka, amna kwenda sijui nini. Mimi nikajiuliza, kaka umenioa au ni vipi? Ndio hivyo yani.
Alikuwa anakuzuia kutoka.
Yani ile controlling. Mimi mama yangu mzazi mwenyewe hanipigii simu kuniambia usitoke. Nipumzishe.
Sawa, Loveness, tunamalizia sasa hivi. Kuna kitu ambacho labda ulitamani kusema Watanzania kuangalia sasa hivi live kupitia Mwananchi Digital?
Nataka tu kuwashukuru. Nawashukuru sana kwa kunisapoti na waendelee kunisapoti, na kuna mengi yanakuja kutoka kwangu.
Kama ambavyo nilikwambia niko na Loveness na tumeongea vitu vingi sana zaidi ya hapo, na tumeongea kuhusu maisha, siasa, muziki, Entertainment na vitu vingine kama hivyo, lakini kama kawaida yetu hatuwezi kumwacha hivi hivi, lazima tumuulize swali kidogo la kuchallenge. Hivi Loveness, wewe umeingia katika tasnia sasa hivi umeanza kushikashika hela, si ndio? Tofauti kati ya hela na pesa ni nini?
Hela na pesa ni kitu kimoja, it's just name ambao unaiita tu tofauti. Kwa sababu kuna wanaoita hela, kuna wanaoita pesa na kuna wanaoita fedha.
Hakuna kwa sababu ambayo imefanya mpaka itoke hela kuwa pesa, kwa sababu kuna mtu nilimuuliza akaniambia kwamba hela ikiwa ndogo, ikiwa nyingi inakuwa pesa.
Hapana.
Kyote ni kitu kimoja.
Chote ni kitu kimoja, ni majina tu.
Sawa, Love amesimama hivyo anasema kwamba hiko ni kitu kimoja. Dondosha comment yako hapo uniambie tofauti kati ya pesa na hela ni nini, alafu sisi tutakuja kujadili kwa sababu lengo pia ni kukuza lugha ya Kiswahili. Mimi naitwa Mbunda BM, asante kwa ambao unanitazama kupitia Mwananchi Digital, lakini pia asante kwa kwamba kila siku tunakutana kwenye exclusive interview zote. Nyuma ya kamera alikuwepo Chief Bwela. Till next up, I'm out.